Rais wa Marekani Donald Trump ameweka marufuku ya usafiri dhidi ya raia wa Tanzania katika vikwazo vya karibuni vya usafiri. Ikulu ya White House imesema vikwazo hivyo vinakusudia kulinda usalama wa Marekani vitaanza kutekelezwa Januari 1, 2026. Katika amri ya rais iliyotia saini Jumanne tarehe 16 Disemba, utawala wa Trump ulijumuisha Tanzania katika orodha ya nchi zilizokabiliwa na vikwazo vya muda wa kuingia Marekani, akitaja uzembe wa ukaguzi, uhakiki na upashanaji habari wa mamlaka ya Tanzania kuhusu raia wao. Nchi nyingine za Afrika zinazokabiliwa na vikwazo hivyo ni Burkina Faso, Mali, Niger, Sudan Kusini, Syria pamoja na watu walio na pasipoti ya mamlaka ya Palestina. Laos na Sierra Leone ambazo hapo awali ziliwekwa vikwazo vya muda, sasa zimejumuishwa kwenye orodha ya nchi 15 zilizopigwa marufuku ikiwa ni pamoja na Nigeria, Tanzania pamoja na Zimbabwe. Mwanzoni mwa mwezi Oktoba, serikali ya Tanzania ilithibitisha imeanza mashauriano rasmi na serikali ya Marekani kuhusu masuala ya uhamiaji ambayo ilihofia inaweza kuathiri uwezo wa raia wake kuingia nchini humo. Tayari serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje imeanza kufanya mashauriano na wenzetu wa upande wa Marekani kujua maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho hususan yanayohusu masuala ya kikonselu ili kuharakisha Tanzania isiwe moja ya nchi ambazo raia wake watazuiwa kuingia Marekani, alisema msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Mashauriano hayo ya masuala ya kibalozi pamoja na mambo mengine yanagusa utoaji wa nyaraka halali za utambulisho na kushirikiana katika masuala ya uhamiaji.